Nikitazama nyota ngurumo, roho yangu, roho yangu, jinsi wewe ulivyo mkuu, matendo yako makuu ya kushangaza. Unatulinda, unatuajalia uzima na amani. Hatuna cha kukupa Mungu wa mwanzilishi, ila kusema wewe ni mkuu na utazidi kuwa mkuu Bwana. Ulivyo mkuu, roho yangu, roho yangu, jinsi wewe
Mmoja duniani
Everybody on earth
anatarajia mema.
is expecting good things.
Kila mmoja, aliye mdogo, aliye mkubwa, tarajio lake ni mema, tarajio lake ni amani, kesho yake iwe njema, mwaka wake ujao uwe mwema.
Everyone, young or old, across the board. He's anticipating for good. He's anticipating for peace. His future to be well. And his next year to be full of goodness.
Lakini sasa inategemea, haleluya, maana
But now it depends again. Hallelujah. Because
kesho aipangaye ni Mungu.
tomorrow, whoever plans is God, the future.
Wataka kweli, lakini huyo awezaye kuifanya kesho iwe vile unavyotaka
You want it, fine. But him who can make it what you want it to be, it's God himself.
ni Mungu. Sasa yategemea leo, watarajia mema kesho, lakini leo wafanya nini?
Now it depends today. You're anticipating for good tomorrow, but what are you doing today?
Haleluya.
Hallelujah.
Watarajia amani kesho, lakini leo wafanya nini ili ufikie hiyo amani?
You're anticipating for peace tomorrow, but today, what are you doing for you to attain that peace?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu kesho yako inategemea leo.
Because your future depends on today.
Tarajio lako la kesho inategemea leo.
Your anticipation depends on today.
Watarajia amani kesho inategemea leo.
You're anticipating for peace tomorrow. It depends on today. What are you doing?
Unafanya nini? Haleluya.
Hallelujah.
Unafanya nini?
What are you doing?
Maana anasema
Because he says,
kutarajia kwao wenye haki
the anticipation of the righteous shall be joy.
kutakuwa furaha. Watarajia amani
You're anticipating for peace
nyumbani mwako, tarajia kufanikiwa katika kazi zako,
at your home. You're anticipating for prosperity in your works, in your own life.
maishani mwako. Una mawazo ufanikiwe hivi, una mawazo uone amani hivi, lakini nategemea leo unafanya nini?
You are thinking of the peace and the prosperity around you. But again, it depends on what you're doing today.
Kesho yako mtu waijenga leo.
Your future depends on what you're constructing today.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili ufikie furaha yako kesho
For you to attain your joy tomorrow,
ya kuona kufanikiwa inategemea leo.
to see the prosperity depends on today.
Je, ile njia Mungu aliyoweka
The way God said
ya kufikia kufanikiwa kwa mwanadamu unaifuata?
to attain your prosperity, are you pursuing it?
Haleluya.
Hallelujah.
Utarajia amani kesho, japokuwa leo hakuna amani.
You are anticipating for peace, though you don't have peace today.
Lakini ili ufikie hiyo furaha ya amani unayotafuta uifikie,
For you to attain that joy of peace
matumaini yako hayo yatimie, nategemea leo unafanya nini?
and your hope to come and pass, it depends on today. What are you doing?
Haleluya.
Hallelujah.
Je, ile njia ya amani ni kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
The way that brings peace, that is following peace with everybody.
Wataka amani, na mtu akikuchokoza wachokozeka,
You want peace, and one will provoke you, then you get to provocations.
mtu akikutukana watukanika.
When one insults you, you insult back.
Kutukanika maana yake huna kusamehe.
That means you don't pardon this person.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu akikutoa mjinga
When one calls you a fool,
unachukia, huna kusamehe, huna kuachilia.
you hate instead. You don't forgive. You don't let it go.
Tena utarajia amani kesho.
Again, you anticipate for peace tomorrow.
Na haki inasema samehe nawe utasamehewa, achilia nawe utaachilia.
And righteousness say, forgive, and you shall be forgiven. Let it go, and you shall be pardoned.
Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Seek diligently to have peace with everybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuwa na amani na watu wote.
Having peace with everybody.